KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana, ni update na hii ni KASACO Media kuja kumaliza dakika zile 35 zilizo baki katika mchezo huu hapa ambao ni zaidi ya siku 5 sasa tunaweza kusema mchezo huu unachezwa. Ulitoka ndani ya dakika 90 ukahamia mchezo wa mabarua na sasa tunakuja kumaliza dakika 35 zingine. Alliance de Force Black Stars ni dhidi ya ON Regideso, walinzi wa maji. Ni kuja kumaliza kile ambacho tulikwenda kukianza siku 4 hapo nyuma, na mpira unakuja kuanzia hapa hapa ambapo ulisimamia. Ni free kick, anaanza kucheza Clatous Chota Chama kwa faida ya Alliance de Force Black Stars. Bado kikosi ni kile kile, hakuna mabadiliko yeyote yale. Hata hivyo, wapo wachezaji ambao walikosekana baada ya kuonekana kwamba siku kadhaa zimepita, hivyo matatizo mengi, wengine walisafiri, wengine wakaumwa, hivyo walifanyiwa sabu. Mpira umekwenda kuanza, ni dakika 30 tu pekee na 5 kwenda kumaliza kile ambacho tulikianzisha hapo nyuma siku nyingi kabla ya leo. Ni katika uwanja Kaskil Kake anaiweka katika njia safi kweli, lakini imepenya na kupenyeza pako na miguu. Cross anaweka nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Bito anaweka katika njia Kode Dizwit Esambo Rafiki anaweka pasi ya chini chini, anaweka juu tena Ta El Captain Rafiki Esambo anababatiza, ni kona, kona kwa faida ya walinzi wa maji. Dakika 35 tu pekee kwenda kulipa ile deni ambayo tulisumbuana kwa siku nyingi. Huenda huu ukawa ndio mchezo katika historia ya ulimwengu kuchezwa siku nyingi.
Banaweza wakachomoa, maajabu ya soka ndio tunataka kuiona hapa.
Ni kona ni kwa ndani kule katika nafasi ya Onana, anaujaza kwa mikono yake lakini haujakaa vizuri. Kwa ndani kule nafasi nzuri, akataliwa kwa free header, anakaa vizuri ulinzi, shike shike pale, anaicheza koke njia chini chini, ile inababatiza lakini bado inaishi, anaujaza kwa mikono yake Onana. Ni 35 za moto. Onana anaicheza katika uwanja, jaribu kuicheza Eze Ozo Bita Fredi funga funga Kaskile Sokolo apoteza mpira. Jafet pita nayo vizuri, Jafet kwenye njia za kupita anaipenyeza vizuri kumtafuta Clatous Chota Chama. Ni Chota Chama anawekwa chini, mwamuzi anifunika, ni mkwaju wa free kick kwa faida ya Alliance de Force Black Stars. Dakika 35 za moto, piga ni kupige cha huku akiendi huku hapa mpaka deni ilipwe. Matokeo yote yatakayopatikana siku ya leo bado yatakuwa na faida kwa walinzi wa maji, lakini wanalazimika kutoka washindi Alliance de Force Black Stars. Ni free kick, anasimama El Ballon d'Or Maestro Dona, muda wake wa kucheza free kick, kipenga kimesikika, neka ndani katika nafasi nzuri na kwa free header anao Ramadhan Sheikh, ni kwenye njia inasogezwa na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Black Stars Alliance de Force. Zimbwe Junior Jafet back pass kwake Zimbwe tena, Zimbwe Junior anaiweka katika njia na babatiza Rafiki Esambo anaigonga heda, Zimbwe Junior anakwenda nje, ni mali ya kurusha. Mohamed Hussein Mohamed tena anaijaza ndani kule katika nafasi nyuma ya ukuta, njia zinatafutwa, anakaa vizuri. Bita anasogeza kwa free header, nafasi nzuri, weka shot, anaijaza vizuri Sheikh Ramadhan anaituliza na kutulia nayo. Dakika 3 zimekatika, mwendo ukiwa ni kumaliza dakika 35 za deni. Sheikh Ramadhan anamtafuta Fredi funga funga, inasogezwa kwa free header, ni Fredi funga funga tena, Fredi funga funga, faida kwa walinzi wa maji. Fredi tena yaka back pass, Asokolo tena katika njia, Rafiki Kode Dizwit anaiminya vizuri tena, anapataliwa na Zimbwe Junior. Zimbwe anaweka juu, Mikalos tena ni Mikalos anakataliwa kwa tackling nzuri, amekaa vizuri katika uwanja. Guyome mali ya kurusha anawekewa Zimbwe Junior.
Mpira ni wa kurudi nyuma kidogo baada ya kuonekana kwamba mipira miwili imezama uwanjani. Jafet Mohamed Hussein Zimbwe chezewa ndivyo sivyo, ni free kick, faida kwa Alliance de Force Black Stars.
Sasa hata brasar. Leo.
Miguu kadhaa kurudi nyuma, ni Jafet kucheza free kick hii hapa kwa faida ya Alliance de Force, inapenyezwa kwenye njia Mohamed Hussein Zimbwe, ni Mohamed tena anakataliwa kwa tackling. Jafet tena bado na Omali anajaza ndani kule na babatiza Guillaume, mali iko juu, Guillaume anaiweka nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force Black Stars katika kampeni ya kutafuta bao moja tu ambalo huenda likawapa ahueni ya kuingia hatua ya 16 bora. Mohamed Hussein anakataliwa, mwamuzi anayefunika ni mkwaju wa free kick. Wanasogea miguu kadhaa kwenda mbele, Alliance de Force wanajaribu kupeleka moto kuhakikisha kwamba dakika 35 hizi hapa zinawalipa matokeo ya ushindi kwao yatakuwa ni mazuri, huku yakiwa ni matokeo mabaya kwa AFD Maendeleo. Watalazimika kubaki ikiwa Alliance de Force Black Stars ataibuka bingwa ndani ya dakika hizi 35, huku dakika 5 zikiwa tayari zimekatika. Mwamuzi anajaribu kutuliza presha kwa wachezaji wa walinzi wa maji. Ni free kick kwa faida ya Alliance de Force. Kipenga kimesikika, Mikalos anajaza ndani, kuna nafasi nzuri, Nefa anaikataa Sheikh Ramadhan, ni kona. Kona kwa faida ya Alliance de Force baada ya Mikalos kuweka cross utamu kule, akaikataa Sheikh Ramadhan, mlinzi wa milingoti mitatu wa walinzi wa maji. Super Maestro Dona ameruhusiwa, kipenga kimesikika, anajaza ndani kule ya 18, nafasi nzuri, free header Zimbwe Junior, nafasi nzuri Clatous Chota Chama anagongwa free header tena, bado ni mshike mshike ndani ya 18, anaikataa. Zimbwe anajaribu kutafuta acrobatic, inaondoshwa vyema kabisa na kusama nyuma huku Mandela anairejesha kufanya tabu kuwa pale pale, nafasi nzuri, wanakaa vizuri walinzi wa maji. Mikalos ndani ya wawili, ni Mikalos tena anatafuta njia. Mikalos weka minyama, mwamuzi anayefunika ni free kick. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaipenyeza vizuri, Zimbwe tena mali iko juu, anaikataa, anaigonga acrobatic David, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force. Mohamed Hussein cheza na Jafet. Mohamed Hussein anacheza ndani na babatiza Freddy funga funga, wanatengeneza hatari walinzi wa maji, anapita kwenye njia, ni Freddy funga funga tena, anaitanguliza mbele. Freddy funga funga anatafuta nafasi, Freddy funga funga anatengeneza mashambulizi katika mlango, uweka vipasa, anakataliwa. Toni Kroos wanakaa vizuri Alliance de Force, ni Toni Kroos tena anauinua mpira mrefu, Chota Clatous Chama anautafuta mpira, anakaa vizuri katika uwanja. Toni Kroos anacheza na babatiza Mandela anajaribu kuzungusha, kipenga kimesikika, ni offside. Imekuwa ni offside ya kwanza ndani ya dakika hizi za kumaliza deni ya dakika 90 za maangamizi. Uwanja ni Ele watatu, huku Baba Juma Kasaco Media tuko hapa, nami ni Ishara Update. Njia za nyoka, Chota Clatous ameipokea, wanatafuta njia. Kampeni ya kwanza imekataliwa kwa Alliance de Force, ni mali ya kurusha. Alliance de Force ananufaika kwa mali hii ya kurusha, anawekewa Zimbwe Mohamed Hussein, mpira mrefu nyuma ya ukuta, anakataa Kolola. Rafiki Esambo, kodi ya 18, anainua vizuri Esambo tena, anajaribu kutafuta njia, anakataliwa vyema Mohamed Hussein. Pass kisigino imefika Toni Kroos, Dona Maestro ana vichwa vizuri pale kusogeza mpira katika uwanja. Asokolo weka bapa, nafasi nzuri kwa walinzi wa maji, ni Freddy funga funga, amekataliwa offside. What a position, amekataliwa Freddy funga funga, maamuzi yuko macho kweli. Hizi dakika 35 ni kama fainali nzima yenye kujitosheleza dakika 90. Mchezo wa moto kweli. Ozil Cheza na Bita kwenye njia, ni Bita, poteza mpira, faida kwa Alliance de Force. Chama Clatous, Triple C, ni Triple C tena, weka katika njia, anakataliwa tena na Bita, wanakaa vizuri walinzi wa maji, anaisogeza na kuweka mbali na gonga free header, anauchukua kwa mkono, mwamuzi hajauona, fanya acrobatic nzuri kuendelea kuimarisha ulinzi. Toni Kroos, umiliki kwa Alliance de Force, Dona Maestro, Maestro anaiweka pass kibao kuelekea ndani kuna gongo free header, nafasi Jafet ana ukanda lakini bado hajakaa vizuri. Ni Jafet tena under control. Back pass. Jaribu kucheza na upoteza. Mandela inasogezwa kwa header tena. Dona Maestro. Clatous Chota Chama, Guillaume anausogeza ndani kabisa kutafuta mazingira. Mandela anagonga free header. Mohamed Hussein under control. Faida kwa Alliance de Force, mpira mrefu David Jafet na faida ya mali ni Jafet tena, mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force. Jafet na Toni Kroos anawekewa Jafet tena, cheza ndivyo sivyo, mali ni ya kurusha, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Regie des Eaux. David tena anaucheza katika njia, Fredi funga funga anaukunja vizuri kumtafuta Msombo, nafasi nzuri, back pass Rafiki weka ndani kule nyuma ya ukuta, imekwenda kule, ni juu ya mtanda wa panya, juu ya milingoti mitatu, mpira utachezwa mita 6. Goal kick kwa faida ya Onana ambayo sio Will Esomba. Goal kick anaanza Onana, mlinzi wa nyavu wa Alliance de Force na nyanda bora kabisa wa Alliance de Force. Mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, Chota Clatous, nafasi nzuri, anatafutwa Mikalos, tayari yamenusa hatari, lakini mpira umekwenda nje, ni kona baada ya kujaribu kuondosha nje, lakini mpira haujakubaliana na kile alichokitaka. Ni kona kwa faida ya Alliance de Force. Nyuma ya mali ni Mikalos, kipenga kimesikika. Mikalos anaujaza ndani katika nafasi nzuri, Jafet anatafuta, anajaribu kucheza free header, mpira umekwenda nje, ni juu ya mtanda wa panya. Yuko chini Sheikh Ramadhan, nyanda wa walinzi wa maji. Huenda shida yoyote aliyopitia pale, lakini ngoja tuone tafsiri ya mwamuzi. Anapokea huduma ya awali kutoka kwa wachezaji wenzake, huku dakika zikiendelea kukatika. 12 sasa zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, ambayo bado ni matokeo mazuri sana kwa walinzi wa maji, huku yakiwa bado ni matokeo katili sana kwa Alliance de Force ambao wanahitaji pointi tatu muhimu kuhakikisha kwamba wanavuka kwenye hili kundi na kuhakikisha kwamba wanakipiga vyema Jumanne mchezo wa hatua ya 16. Mpira umeanza kwa upande wa nyuma huku wakiwa nyuma walinzi wa maji. Rafiki Sambo kodi ya 18 anaucheza ndani katika uwanja, anaikataa Mandela. Dona Maestro fundi wa mali, Ozil Guillaume anaipenyeza na kataliwa na Babatiza. Ozil tena anaicheza kwake Fredi funga funga, ni Fredi funga funga tena anaofanya mpira kuendelea kuishi, lakini umekwenda nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force ambao wapo kwenye kampeni nzito ya kutafuta ushindi katika mchezo wa leo. Back pass Mandela anaweka mpira nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. David Fredi funga funga anakataa vizuri. Toni Kroos moja dhidi ya moja anaiweka nje kwa free header, ni mali ya kurusha kwa faida ya Alliance de Force. Jafet anaiweka katikati, Jafet lakini amepoteza. Sokolo, faida kwa walinzi wa maji, weka bas bapa imefika. Simbo Juna Mohamed cheza back pass kurudi kwake Wilson Onana.
Onana anaumia vizuri, anatuliza Onana na kucheza kwake Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Zimbwe anaucheza kwa juu, njia za kupita kumtafuta Triple C. Ni Triple C. Clatous Chota Chama anapokea kiatu, mwamuzi anafunika, anasema ni free kick kwa faida kwa Alliance de Force. Ni free kick kwa faida ya Alliance kuwazibu mlango wa Ramadhan Nyanda wa walinzi wa maji. Nyuma ya mali ni Aaron. Aaron anasubiri kipenga cha mwamuzi. Nafasi nzuri kwa Alliance de Force kujaribu kutafuta bao la kwanza la ushindi. Aaron anauweka ndani kule ya 18. Aaron Mikalos ameitafuna vizuri Aaron, nafasi ya kumeza akapewa Mikalos. Space nzuri ile akicheza na nyavu, ameiweka nje ya mtanda wa panya, ni nje kabisa, milingoti mitatu, yeye na nyavu, cheka nazo, akashindwa kucheka. Nafasi ya thamani hapa, nafasi ambayo atakwenda kuijutia miaka yote hii ya soka. Ni mpira wa kuweka mita 6 baada ya Mikalos kushindwa kumeza kile ambacho Aaron amekitafuna. Under control David Rafiki katika uwanja, Asokolo Guillaume wanacheza na kupeana mali tu, walinzi wa maji. Ni Rafiki tena, kodi ya 18 anaupenyeza vizuri, Mandela anamkataa David. Control David anaificha katika nafasi kumtafuta Freddy Funga Funga. Zimbwe Mohamed Hussein amemzamisha nje, ni mali ya kurusha. Back pass kurudi nyuma, Mohamed Hussein anaucheza katika uwanja. Clatous Chota Chama anatafuta mali, lakini Guillaume amekaa vizuri, mwamuzi amekuwa upande wake na kuifunika. Ni free kick katika uwanja, wananufaika walinzi wa maji. Ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji. Nyuma ya mali ni Francois Kolola. Kolola anaucheza nyuma ya ukuta, anatengeneza hatari kuelekea lango la Wilson Onana, anakataliwa vyema Jafet katika nafasi, sogeza free header, imekataliwa vyema, lakini Mandela amekaa na kuimarisha ulinzi. Kaa vizuri na kutafuta njia, safirisha mawasiliano yamefika kwake Ton Cruz, inababatiza mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha. Mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji Regideso. David jaribu kumtafuta Freddy Funga Funga, Rafiki imegongwa tackling, mwamuzi anatafsiri kwamba amewini mpira. Guillaume Jafet anachezewa ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika, ni free kick. Bado iko chini naoza Rafiki, kodi ya 18 mgongoni baada ya kupokea kiatu kutoka kwake Zimbwe juu, na mwamuzi akitafsiri kwamba amewini mpira tu. Pokea huduma ya awali. Ni free kick kwa faida ya Alliance de Force. Kampeni ya kutafuta bao la kwanza. Mohamed Hussein cheza nyuma ya ukuta kule katika nafasi nzuri, anatafuta Clatous Chota Chama. Ameikataa, lakini wanajaribu kuwekea ulinzi, mali ikiwa inaishi nyuma ya 18. David Guillaume. David Guillaume tena anaweka katika nafasi kumtafuta Msombwa. Ameondosha Mandela. David Guillaume. Jafet anawini mpira. Jafet tena. Imewekwa tackling, mwamuzi hajaifunika hii hapa. Imetafsirika kwamba ni madhambi, mpira unatengwa. Mohamed Hussein anaucheza nyuma ya ukuta, lakini amecheza ndivyo sivyo, mpira umekwenda nje. Ni goal kick. Goal kick anauanza Sheikh Ramadhan, mlinzi wa milingoti mitatu.
Mpira unachezwa mita 6, Francois Kolola anaumwaga katika mwa uwanja, inasogeza kwa free header. Toni Kroos anajaribu kuiweka nyuma ya ukuta. Francois Kolola amemjibu vyema kabisa David Guillaume. Mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha. Toni Kroos anaujaza ndani kule kwa sapoti Kampuni kutafuta bao la kwanza. Sheikh Ramadhan amekaa vizuri. Sheikh Ramadhan Sheikh anatafuta nyuma ya ukuta kule, lakini zimefichwa. Kipenga kimesikika, mwamuzi anatafsiri kwamba wapewe faida Alliance de Force baada ya Msombwa kuonyesha meno ya viatu. Dakika 20 ni za kwenda zake, bado dakika 15 kumaliza kipindi hichi cha kulipa deni. Matokeo yakiwa bado ni 0-0 pande zote, bado ni matokeo rafiki sana kwa walinzi wa maji, huku yakiwa ni matokeo katili kwa Alliance de Force ambao wanahitaji bao moja tu la ushindi. Inawekwa kwenye njia, anakataa vizuri Toni Kroos anaichukua kwa free header, ni Jafet tena anatafuta njia. Jafet anapenya na kutafuta nafasi, bado anaishi nayo mali, imewekwa tackling nzuri, mpira umekwenda nje. Tafsiri yake ni mali ya kurusha. What a player it Jafet.
Kwa timu hazina msimamo.
Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi kwa faida ya Alliance de Force. Mpira unatengwa, ni free kick nzuri hii kutengeneza mashambulizi.
Kesho na goli mbili tibangekuwa na advantage ya kupita Regideso kubaki. Nani kubakia nani haya.
Ni free kick kwa faida ya Alliance de Force. Yanatengeneza mashambulizi kuelekea mlango wa Ramadhan, mlinzi wa OR Regideso, inawekwa cross ya utamu kule, anakataa Guillaume, imeondoshwa Mandela, bado ni Mandela tena anacheza free header. Msombwa inasogezwa kwa free header, Guillaume Ozil offside, baada ya kuonekana kwamba Super Maestro Ballon d'Or Dona kuotea muda mrefu. Mpira unatengwa kwa faida ya walinzi wa maji. Francois Kolola anaucheza nyuma ya ukuta, Zimbwe Juna amezificha, inakandwa kwenye njia. Nafasi nzuri tena anapenyezwa Debaba kumtafuta Mikalos, mpira umekuwa ni mrefu, mara imekwenda nje. Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Rafiki kodi ya 18 anautanguliza kumtafuta Msombwa, nafasi nzuri kwa Msombwa, anawekwa chini, mwamuzi anatafsiri ni madhambi, ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji. Alipenyeza pasi nzuri sana kodi ya 18 akimtafuta Msombwa, huku Mandela akienda kutekeleza madhambi tu. Ni free kick kuelekezwa mlango wa Alliance de Force, nafasi nzuri kwa walinzi wa maji. Nyuma ya bumbu ni mchezaji Francois Kolo. Kipenga kimesikika, Francois Kolola anaujaza ndani kule, kipimo sahihi kwake Onana, anaujaza kwa mikono yake, lakini tayari ameutema. Kipenga kimesikika, madhambi amechezewa Onana, nyanda wa Alliance de Force. Aron anaucheza mpira kutafuta njia za Clatous Chota Chama, Bita ameweka nje. Dona Maestro under control, Mikalos anajaribu kutafuta njia, Mikalos poteza mpira. Oero Jidezo na umiliki wa kabumbu Asokolo. Asokolo tena anaupenyeza katika nafasi kumtafuta Guillaume, imedokolewa nzuri na kutafuta njia Freddy funga funga, ni Freddy funga funga tena, Freddy funga funga nje ya 18, ni Freddy anaiminya vizuri, Freddy funga funga anaiminya pasi nzuri sana, mpira umepita yeye akiwa yuko chini, aliwekewa pasi nzuri sana Msombwa, nafasi ya kumaliza tu yeye na Onana.
Uwanja ukamkataa, nafasi nzuri tena, anatafuta njia ALLIANCE DE FORCE. Toni Kroos, mpira mrefu kumtafuta Clatous Chota Chama. Mikalos katika nafasi nzuri, anaipenyeza na kuitanguliza kumtafuta Triple C, Mwamba wa Lusaka. Back pass inajazwa ndani katika nafasi nzuri, oh, ameikosa, ameijaza katika nafasi salama Ramadhan. Bado mwamuzi hajatoa uamuzi ya nafasi mbili za thamani ambazo mpaka sasa wamezichezea baada ya nafasi ya thamani kuikosa. Mpira unajazwa mita 6, goal kick anaicheza Sheikh Ramadhan Nyanda wa walinzi wa maji. Ozileze Aaron poteza mpira, Sokolo Asokolo tena anatafuta njia, anaipata, weka pass kwake Msombwa, anaekewa Guillaume, anainua juu kumtafuta Fredi funga funga, njia zinatafutwa, ulinzi unaimarishwa, gonga free header. Fredi funga funga anaitaka nafasi nzuri, inagonga tackling ndani ya 18, wanaokoa jahazi. Rafiki kodi ya 18, El Capitan Sambo anaiweka katika nafasi nzuri huku inajazwa ndani kule nyuma ya ukuta, Simbo juu anagonga free na sasa kumaliza hii. Onana wa kwanza ameujaza kwa mikono yake patupu. Nani wa kwanza kuicheza? Francois Kolola. Francois Kolola anaujaza nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya ALLIANCE DE FORCE. Mikalos Jafet, ni Jafet na Mali cheza na Maestro, anaijaza ndani kule, imejazwa kwenye mikono ya Sheikh Ramadhan Nyanda wa walinzi wa maji. Haya matokeo yatawafanya walinzi wa maji kupiga kelele, yatakuwa matokeo ambayo yatatafsirika kama ushindi kwao. 0-0. Haron cheza na Triple C, Mwamba wa Lusaka anaitanguliza, ni Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka amepoteza mpira kwa tackling nzuri, Bita ameimarisha ulinzi. Mohamed Hussein anacheza ndani katika uwanja, Maestro Kolola Asokolo anauinua mpira kutafuta nyuma ya ukuta, lakini tayari Mandela amejaa pale. Mandela anaiweka katika nafasi nzuri, Mariko juu nani kuituisha, under control. Esambo anacheza vibaskeli, Esambo tena nafasi nzuri, what a player, anaweka pasi nzuri kumtafuta Msombwa. Oh, imejaa kwenye mikono ya Onana. What a player, anaitwa kodi ya 18 Rafiki Esambo, mbengu kutoka Brazil.
Sambo ala katikati esho mangu nini.
Mikalos cheza na Toni Kroos,
Kenya na kama mpile nyine Sambo. Sambo ale
amechezwa ndivyo sivyo, free kick, mpira umefunikwa pale kwa faida ya ALLIANCE DE FORCE. Mohamed Hussein, ni Mohamed Hussein ananua mpira kutafuta njia za Haron, jaribu kutuliza Debaba lakini amepoteza mpira, umekwenda nje, huku mali itakuwa ni ya kurusha. Mwamuzi akiwa kwenye benchi lake la ufundi kujadili dakika ngapi zinatakiwa kuongezwa, huku zile 35 zikiwa zimekamilika vyema kabisa.
Wanaongeza moja.
Toni Kroos anaucheza na Babatiza. Zimeongezwa dakika 5 tu pekee kwenda kufidia dakika kadhaa ambazo zilikatika kimakosa. Mpira unawekwa ndani kule, Guillaume David anaimarisha ulinzi na kuutema mpira nje. Nafasi kwa ALLIANCE DE FORCE, mali ya kurusha,
Mechi ya kukula bila.
yuko chini Guillaume David, ikiwa ni dakika za jioni, dakika 5 tu ambazo zimeongezwa kufidia dakika zile zilizokatika kimakosa. Matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote. Bado haya ni matokeo matamu kama athari kwa upande wa walinzi wa maji, huku yakiwa na matokeo machungu kama subira kwa upande Wa Alliance de Force, mabingwa watetezi wa Alliance, mabingwa watetezi wa Kasako round 4. Freddy Funga Funga kwenye njia, ni Freddy Funga Funga katika nafasi, ni Freddy anatafuta hapa kuweka mali, anaitanguliza kumtafuta Sokolo, back pass kurudi nyuma kumtafuta Rafiki Sambo, fundi wa kabumbu. Freddy anaicheza katika nafasi nzuri tena, back pass kurudi kwake Rafiki Sambo, kodi ya 18, anacheza vibaskeli, mtu anabaki. Jafet inachezwa ndani kule kutafuta nafasi, ana control Sokolo, Asokolo ni Asokolo katika nafasi tena, cheza ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika, ni free kick kwa faida ya Alliance de Force Black Stars. Kampeni ni moja tu, kutafuta bao moja la ushindi, kuhakikisha kwamba Jumanne hatua ya 16 tunacheza sisi. Hayo ni maneno ya mashabiki kutoka Alliance de Force. Dona Maestro, Maestro anaipenyeza katika nafasi, amekataliwa kwa free header. Jafet ni Jafet katika njia, Jafet ndani ya wingu anaicheza kumtafuta mwamuzi, anaifunika, amesema kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Jafet ni free kick kwa faida ya Alliance de Force kuelekea mlango wa Ramadhan, mlinzi wa ON Regideso.
Alliance itafunga hii mechi. Ikifunga hapa na kombe.
Mohamed Hussein, macho yote ni ya kwake kumtazama kwenye free kick hii hapa ya jioni. Dakika 5 zimeongezwa, 3 zimekatika, ni dakika 2. Anaijaza nyuma ya ukuta nafasi Chama Clatous anatafuta njia, imeondoshwa na kuwekwa nje, ni mali ya kurusha. Guillaume amekwenda kuweka ulinzi pale. Msombwa kwenye njia, Toni Kroos wa kwanza anaiminya kuitafuta kwake Mandela, inafichwa katika uwanja lakini imekaa vizuri. Clatous Chota Chama, Rafiki Sambo anawafanya vile anavyotaka katika nafasi ni Freddy Funga Funga, Freddy Funga Funga, Freddy Funga Funga anaitakuwa katika nafasi nzuri, amecheza ndivyo sivyo, pasi mkaa kwenda kwake Onana. Onana acheza katika uwanja, Ozil, Jafet, Mikalos, Debaba katika nafasi amekaa vizuri, under control ni Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Haron amekanyaga nyoka njia za kupita, Bita ameweka mali nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida Alliance de Force. Dakika zile za kwenda kumaliza ni dakika zile za kulipa deni, dakika zile za kukamilisha 90 za maangamizi. Dalili zote zinatuambia kwamba huenda hii ndo ikawa safari ya mwisho kabisa kwa Alliance de Force Black Stars. Jafet katika uwanja, Toni Kroos aliweka njia za nyoka, nafasi njia za chini chini, mwamuzi anaifunika, anasema kwamba ameunawa mpira, unatengwa baada ya kunawa kwa mkono. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira utengwe, ni nje kidogo tu ya 18. Wamepata nafasi ya sana. Nafasi ya samani kwa Alliance Black Stars. Mchezo wa dakika 35, lakini mchezo ni pressure. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Miguu 9 mwamuzi amezihesabia. Ni free kick ya jioni kabisa hii. Free kick ni hatima ya Alliance de Force. Ni sekunde kadhaa tu kwenda kumaliza mchezo baada ya zile dakika 5 zilizofidiwa. Nyuma ya mali yuko Jafet. Macho yote ni kwake Jafet. Nje. Mpira uwekwe mita 6, goal kick.
Analia kabisa.
Mpira ni wa kuwekwa goal kick, huku wachezaji na mashabiki kutoka pale kijiji cha Oya Kwanza na walinzi wa maji wakionyesha mikono juu na shangwe nyingi, ikiwa kwamba haya ni matokeo mazuri sana kwa upande wao. Mpira unaanza mita 6. Dakika 35 zimetamatika kikamilifu kabisa. Ni kutoka hapa uwanja wa Elo ya tatu Baba Juma Stadium. Shangwe iliyoje kwa faida ya walinzi wa maji. Watu kutoka pale OM Mena wana shangwe kweli kweli. Matokeo haya ni rafiki na matokeo ya kujengewa sanamu kabisa kwa upande wao, huku wakifurahia kuwadondosha masimu wao Alliance de Force Black Stars. Wamebaki makundi, ni kutoka kuichukua kombe ya Kasako round 4 na kuja kudondokea makundi katika ligi hii hapa ya watoto wadogo Championship. Ulikuwa na mimi ndani ya dakika hizi 35 nikiongozana na Omikan Kikofia katika uwanja huu hapa wa Elo ya tatu Baba Juma Stadium. Tukutane ndani ya hatua ya 16 hapo Jumanne.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.